Ahlan wasalan, ndugu msikilizaji, nataraji umweri wa afya popote ulipo. Jamaa mmoja alisafiri kwenda nchi nyingine. Alipokuwa ameabiri ndege, kipusa mmoja akamwomba amsaidie kubeba mzigo wake. Bila kusita, jamaa huyo alikubali mara moja. Asilokuwa akijua ni kwamba mzigo huo ulikuwa una nini ndani yake. Kwa kupenda manukato ya kupendeza, sura nzuri na sauti ya kuvutia ya mrembo huyo, akajawa na furaha isiyo kifani. Safari iliendelea kwa takriban masaa 3. Chambilecho wahenga, hakuna refu lisilo na ncha. Hatimaye walifika katika uwanja wa ndege. Msichana yule alishuka kutoka kwa ndege haraka na kumwacha maskini kijana yule na mzigo. Kijana yule alipogundua kuwa msichana hayuko karibu, alishikwa na butwaa. Moyo ukaanza kumdekadeka. Mzigo ulikaguliwa na ikapatikana kuwa yalikuwa ni madawa ya kulevya. Maskini kijana yule alijaribu kujieleza, lakini hakuna aliyemsikiza. Ilikuwa ni kama kumpigia kiziwi ngoma. Alitamani ardhi immeze, lakini haikuwezekana. Alifunguliwa mashtaka na kurejeshwa nchini mwake. Ni kisa cha kusikitisha. Ijapo ni vizuri kuwa wakarimu, lakini tusiamini kila mtu ambaye hatuelewi tabia zake. Hebu tafakari, msikilizaji. Hakuna refu lisilo na ncha. Natia kikomo makala haya. Tutazidi kupevushana kwa kipindi kitakachofuata. Ni mie Danida Danodanix Dano, ukipenda niite Dante. Hadi tutakapokutana tena, makala ni Tupevushane.